Tumefika mahali pazuri mno kwenye upande wa zoezi hili. Zilizobakia ni hatua chache za maeneo machache machache kuendelea kuwapanga kwa kadiri mahitaji yanavyokamilika ili zoezi likamilike. Na naamini, ni imani yangu, mwezi wa 11 tutamaliza zoezi hili kubwa. Wilaya niagize wawe wana kikao hata kama ni kila siku au siku moja siku ya pili, watathmini wanapiga hatua ipi kwenye maeneo ya machinga kwa kero ambazo zimejitokeza katika kila eneo ili tuweze kulimaliza hili zoezi.
Muhakikishe necessary facilities zimewekwa kwanza kabla ya kuwahamishia. Itasaidia sana kwa sababu sasa ukiwaleta mfano kama kesho ukawaleta, wataanza kuweka nani, itakuwa choo kila sehemu. Ni kiasi cha nyinyi na machinga mkikaa mkapiga bongo vizuri, mnaweza nani kufanya multipurpose, kila sehemu inakuwa na mchanganyiko, ile haina shida.
Hali ya soko ni nzuri, watu wameanza kuingia. Namshukuru Mungu, tunafanya kazi na mambo yanaenda. Na hisi jinsi siku zinavyozidi kwenda, mambo yatazidi kuwa mazuri na tutafanya biashara kama tulikotoka. Cha msingi mtuwekee umeme, tufanye kazi mpaka saa 4 ya usiku hapa, na mabanda kidogo tuwashe taa.
Yaani ombi langu mimi kila siku nalopigia kelele, kama hatua hizi zimechukuliwa, serikali imeamua kweli kutuondoa vizuri kwa utaratibu, basi wasilegeze wanaorudi mjini na wenyewe waje tubana nao kule, maana wanazidi kutupunguzia wateja wasifike kule. Hilo ndio swala la msingi.